Ndio kwenye maneno, neno ambalo Mungu alitaka niwape
That's where everything is. I think that the God that God wanted me to give you, the human being doesn't fear God.
ni mwanadamu haogopi Mungu. Hilo tu.
Just the thing.
Shida yote inakuja maana mwanadamu haogopi Mungu.
Problems come to human beings because they don't fear God.
Na Mungu yuko tayari, anataka akupe mazuri.
And God is quite ready. He wants to give you nice things.
Mungu yuko tayari, anataka akupe hayo mema.
God is quite ready. He wants to give you the good things.
Waibrania,
Book of Hebrews.
kitabu cha Waibrania 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews 4 verse 1.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Hiyo ni ahadi.
That's a promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
That's God's own promise.
Ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
If the promise to enter into his rest is, yeah, he's quite ready to do that.
Yeye yuko tayari kufanya hivyo. Lakini je, unamuogopa Mungu au unaogopa maisha yako?
But then, do you fear God? Or maybe you fear your life.
Watu watakudharau, watu watakucheka, wakuite huna maana.
People will despise you. People will laugh at you. They call you useless.
Kama unaogopa hayo, humuogopi Mungu.
If those are the things you fear, then you don't fear God.
Aogopaye Mungu haogopi kutukanwa na kudharauliwa.
One who fears God does not fear any insult and being despised.
Na ukikata shauri jioni ya leo,
And if you decide this evening and you say, God, I'm in this type of life.
niko kwenye maisha hayo. Umemsikia huyo pastor akishuhudia, Pastor Luka?
You heard the pastor testifying here. That was Pastor Luca. Yep.
Hata kusema hizi nguo ni za wamama,
People saying these clothes of a lady,
kumbe utasema hivyo maana una nguo.
will say that because of clothes.
Akajikuta anasema na hii itanisaidia hii.
He found himself saying, this will help me.
Amesukuma mpaka amefika huko.
He'd been pushed up to the end.
Lakini aliposikia injili kama leo, akakata shauri.
But when he heard the gospel like today, he decided for those sort of things.
Amen.
Amen.
Leo hana hayo maneno.
He doesn't have that sort of thing now.
Leo anajua hizi ni za wanaume na hizi ni za wamama hizi.
He knows these are for men and these are for ladies. Yep.
Ndugu zangu, alikuwa amefikishwa mbali, maana ile amri, ahadi ya kwanza alikuwa hana.
My brethren. He'd been reached very far indeed, because the commandments, the first promise, he didn't have the first promise.
Akahangaika mpaka akaachana na mkewe.
He wondered until he did away with his wife.
Aliporudi katika maagizo, katika amri ya kwanza,
And when he returned, go back to into the especially when he returned, today he's got a very good home.
leo ana mji wake, ana watoto, ana nyumba, ana kuokoka.
He has got children. He has a house. He has salvation as well.
Hata wewe jioni ya leo unaweza ukapata
You can get this thing this evening, even you.
hiyo kazi ya kusumbuka si yako.
The suffering is not your work.
Yesu yuko tayari akusumbukie.
Jesus is ready to suffer on your behalf.
Una tatizo lipi?
What complications do you have?
Nafasi ya kuingia ingeliko.
The chance to enter is still there.
Waebrania anasema kama unataka kuingia, lakini je, unaogopa Mungu?
The book of Hebrews says, if you want to enter, is still there. But then, do you fear God?
Hilo tu.
Just that.
Unaweza ukakosa kupata mazuri.
You cannot get good things.
Mwingine ataagizwa neno na Mungu
One is commanded to do something by God, the way Abraham was commanded.
kama Ibrahim alivyoagizwa. Akaambiwa, Ibrahim, si unanipenda?
He was told, Abraham, you love me, don't you?
Nataka huyo mtoto wako unitolee sadaka.
Okay, I want your child that will give a sacrifice out of him.
Kwa sababu anaogopa Mungu, akajua ni yeye aliyempa.
Because you fear God, he knew it was him who gave him. He took firewood and all the fire and his child.
Na moto na mtoto wake wakaenda mpaka mahali ambapo Mungu alimwagiza.
They went up to a place where God commanded him to go.
Na ni wangapi wewe unajua ni mtu wa kanisa, popote pale, popote duniani, Mungu atakuagiza kitu,
And then how many? You know you're a man of the church. Wherever you are, wherever you may be, onto this earth, God will command you to do something.
toa hiki.